Bwana Yesu asifiwe. Nadhani walio wengi shauku yenu kujua humu ndani kuna nini, si ndio? Mnatamani kujua humu ndani kuna nini hivi. Bwana Yesu asifiwe. Okay, naomba Fabiola tuweke hapo. Okay, asante. Wakati huyu akienda kuweka mambo vizuri, naomba nimkaribishe mchungaji asogee hapa mbele, atafunua taratibu, afu pia atatuambia humo ndani kuna nini, alafu baada ya hapo nitaeleza kinachofuata. Karibu mchungaji. DJ, muziki kidogo kwa mbali. Muziki kidogo kwa mbali.
Hebu shangilia Yesu jamani. Haleluya. Humu mna keki ya siku ya watoto. Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani nimeshakata ile kiu ya kutamani kujua humu ndani kuna nini, si ndio? Okay, sasa nadhani kinachoendelea hapa, hii keki ni ya kwetu sisi watoto. Na tamaa yetu kubwa kwamba siku ya leo si tule ubwabwa tu na nyie, hapana, tulishane. Yaani kila mwenye mtoto amlishe mtoto wake huku na mtoto amlishe mwanaye. Sisi walimu tutawalisha wazee wetu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanuni ya kumlisha mtoto au mwanao iko hivi. Hii keki tumeigharamia. Ukisema hivyo unajua hapa hela inahitajika. Hapana. Okay, hii keki tumeigharamia, si ndio? Sasa ili nisikumalizie utamu, naomba nimkaribishe mlezi wetu akuelezee kinachotakiwa kufanyika ni nini na nini na nini, alafu mimi nitahitimisha. Karibu mzee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, hii keki sisi tunataka tutunishe mfuko wa watoto. Hawa watoto tunataka tuje tuwanunulie uniform. Sasa tutakachokuwa tunakifanya hapa, hii keki itakatwa. Tutakuwa tuna kila mtu anayekuja kuchukua keki anatuchangia hela kidogo ili tuweze kutunisha mfuko wa watoto kwa ajili ya kuwanunulia sare. Wao wanavaa sare kama siku ya leo ya sikukuu tunawavalisha sare. Kwa hiyo lengo letu la hii keki ni kusaidia nyinyi wazazi kuweza kutunisha mfuko wa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Sio nyingi, kidogo tu. Hata kama leo huna, unatuahidi kwamba mtaleta 500, 1000, lakini tupate kamfuko ketu kwa watoto kaweze kuwa. Na siku nyingine tutakapokuwa tunafanya watoto wote wavae sare. Asante.
Asante. Nadhani mmeelewa sasa kwamba kumbe tunahitaji sare. Siku na kesho nikisimama kama ni suti, na mimi napiga suti. Nakuwa nimevaa suti, inapendeza, si ndio? Inapendeza, ipendezi? Okay, sasa nitamkaribisha tena Fabiola, atatuletea vifaa maalum kwa ajili ya shughuli hiyo. Usiogope kwamba ukafikiri labda tunataka hela nyingi, hapana. Kila ulicho nacho, ukiwa na 1000, ukiwa na 10,000, ukiwa na laki, milioni, kama unataka kutudhamini unaruhusiwa. Ila tu tunachohitaji mchango wako kidogo. Hata kama leo huna, najua ni surprise, itakuwa mfukoni huna. Ila unatuahidi kwamba kuna watu watakaoandika, naomba Melaki nikupe kazi hiyo na ndugu yangu Peter. Mtuandikie majina watakaotuahidi, alafu kisha tutakufuatilieni, tutatunisha mfuko wetu, tutavaa sare, tutafanya na mambo mengine maendeleo ya humu ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi Badilisha utaratibu kidogo. Zamani mlikuwa mnaona kina Kevina, kina Fred ndio wanasimama kuongea kwa moyo, lakini mwaka huu tumeona tufanye tofauti kidogo, waseme hawa wadogo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni miongoni mwa wanaosoma haya kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Fabiola Justin, nitaenda kusoma haya kwa moyo. Mithali 22 na mstari wa 6 unasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Chipa Yosia, nasoma ya kwa moyo. Waefeso 6:1 nayo inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Kwa jina naitwa Godi.
Asahau.
Jamani, makofi kwake.
Yesu asifiwe. Jina naitwa Emmanuel Boniface. Naenda kusoma haya kwa moyo. Waefeso 5:1. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Given Stanford, naenda kusoma ya Kamoyo. Zaburi 33:8 nayo inasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Monica Joseph, naenda kusoma haya kwa moyo. Yohana 15 na mstari wa kwanza. Mimi ndiye mzabibu wa kweli na Baba ndiye mkulima.
Yesu asifiwe. Naitwa Elis, natokea kitabu cha pili.
Makofi kwake jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gideon Franga, naenda kusoma haya kwa moyo. Mithali 16 mstari 20 naona anasema, atakayetafakari neno atapata mema na kila amwaminie Bwana ana heri.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Kellen Jafet Joseph Peter Chuba. Naenda kusema ya kwa moyo. Mathayo 7:7 na nasema, ombeni na mtapewa, tafuteni na mtaona, bisheni na mtafunguliwa. Naitwa Zlatan Mchana, nasoma ya kama Filipi 4:4 na Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Zlatan Mchana, nasoma ya kwa moyo. Wafilipi 4:4 na furahi katika Bwana siku zote, na tena nasema furahini. Yesu asifiwe. Majina naitwa Patrick Safu Daudi. Nasoma ya moyo. Wathesalonike 5:17. Mbili bila kukoma. Yesu asifiwe. Jina letu jina moja, tunaenda kusoma ya kwa moyo. Zaburi 31 mstari wa kwanza nao unasema, nimekimbilia Bwana asiaibike milele. Kwa jina naitwa Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Elisi Joseph, nasema ya kwa moyo. Zaburi 23 mstari wa kwanza nao nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Martin John, naenda kusoma haya kwa moyo. Warumi 4 mstari wa 8 unasema, heri ya mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi.
Bwana Yesu Kwa jina naitwa Joshua Isaya Mtano. Naya kwa moyo. Zaburi 23:1 nao nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yesu asifiwe. Naitwa Ima Dasta, naitwa Palestine. Nasoma haya kwa moyo. Wafilipi 4:4 nao nasema, furahini katika Bwana siku zote, sasa nasema furahini.
Asahau, makofi kwake na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya watoto hawa wadogo. Haleluya. Amen. Basi watoto, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Nendeni mkakae. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekea mwishoni. Naomba nimkaribishe.